بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1439, katika darsa tafsir ya Imam Sa'di rahimahullah, ifikia aya ya 57 سورة الكهف. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. Na ni nani dhalimu zaidi kuliko yule anayekumbushwa aya za Mola wake naye akazipuuza na akasahau yaliyotanguliza au yaliyotangulizwa na mikono yake. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Hakika sisi tumeweka vifuniko juu ya nyoyo zao ili wasifahamu, na uziwi kwenye masikio yao. Wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idhan abada, na ukiwaita kwenye uongofu hawakubali kabisa kuongoka. Wa rabbuka alghafuru dhurrahma, na Mola wako ni msamehevu mwenye rehma. Law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahum al'adhab, laiti angeliwachukulia kwa mujibu wa yaliyoyachuma au walioyachuma, bila shaka angeliwafanyia haraka kuadhibu. Bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila, lakini wanao miadi ambayo hawatapata makimbilio yoyote ya kuepukana nayo. Watilka alqura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim maw'ida, na miji hiyo tuliwaangamiza watu wake walipodhulumu na tukawawekea miadi ya maangamizo yao. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: يخبر تعالى أنه لا أعظم ظلما ولا أكبر جرما من عبد ذكر بآيات الله وبين له الحق من الباطل والهدى من الضلال وخوف ورهب ورغب فأعرض عنها. الله سبحانه وتعالى atueleza na kutupa habari kwa hakuna dhalim ambaye ana dhulma kubwa zaidi na hakuna mwenye uovu mkubwa zaidi kuliko mja aliyekumbushwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, akabainishiwa haki kutokamana na batil na uongofu kutokamana na upotofu. Buyina lahu alhaqu min albatil walhuda min aldalal. Kwa hivyo akawa amebainikiwa kila kitu kiko wazi mbele yake. Wakhuwifa warughiba warughiba, akakhofishwa na akapendezewa, bimaana akapewa adilla za kumkhofisha na akapewa adilla za kumpa moyo arudi nyuma, ajue fadhila ya iman na matendo mema. Fa'arada anha, yote haya akayapuuza. Falam yatadhakkar bima dhukira bihi, akawa hakupata ukumbusho kwa kile alichokumbushwa nacho. Walam yarji' amma kana alayhi, wala hakurudi nyuma kuyawacha yale maovu aliyokuwa nayo. Wanasiya ma qaddamat yadahu min adh-dhunub, akasahau kilichotangulizwa na mikono yake katika madhambi na maovu. Walam yuraqib allama alghuyub, wala hakujali kule kuonekana na mjuzi wa yale yaliyofichika. Muraqaba ni kule mtu ahisi kuonekana na Allah subhanahu wa ta'ala popote alipo.
فهذا أعظم ظلما من المعرض الذي لم تأته آيات الله ولم يذكر بها. Huyu ni dhalim zaidi kuliko yule ambaye ni kweli amekengeuka na kuiwacha haki lakini hajaambiwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu amekumbushwa akakataa. Mwingine amekengeuka lakini hajafikiwa na ule ujumbe, hajakumbushwa. Wa in kana dhaliman, pamoja na kuwa huyu wa pili pia ni dhalim, fa innahu akhaffu dhulman min hadha. Huyu dhulma yake ukipima na huyu wa mwanzo utakuta kuwa dhulma ya huyu wa pili ni nyepesi ukipima ile yule wa mwanzo. Likauni al-asi ala basiratin wa ilmin a'zamu mimman laysa kadhalika, kwa sababu mwenye kuasi akiwa na ilmu na kile anachokifanya kuwa ni uovu, huyu dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko yule anayeasi akiwa hajui. Walakin Allah Ta'ala aqabahu bisababi i'radihi an ayatihi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuadhibu kwa sababu ya kuzipuuza aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilipomjilia. Wanisyanihi lidhunubihi, na kusahau madhambi yake. Waridhahu linafsihi, na kuridhia nafsi yake vile alivyo. Wanisyanihi lidhunubihi waridhahu linafsihi halat ash-sharri ma'a ilmihi biha, kujisahau madhambi yake, kuridhia nafsi yake vile ilivyo, hali ya shari aliyokuwa nayo pamoja na kuiijua kwa hii ni shari. An sadda alayhi abwab alhidayati bi an ja'ala ala qalbihi akinna, Allah subhanahu wa ta'ala akamadhibu kwa kumfungia kila mlango katika milango ya hidayah na akaweka vizuizi katika moyo wake, ikawa moyo wake umefunikwa, hauioni ile haki. Ay aghtiyatan muhkamatan tamna'uhu an yafqaha al-ayati wa in sami'atha, akamwekea vizibio katika moyo wake vinavyomzuia kuifahamu Qur'an, kufahamu aya za Allah subhanahu wa ta'ala hata akizisikia. Falaysa fi imkaniha alfiqhu alladhi yasilu ila alqalb, hafahamu ufahamu ambao wafika mpaka ndani ya moyo. Wa fi adhanihim waqra ay samaman yamna'uhum min wusul alayat, na katika masikio yake akampa uziwi unaozuia aya zisiingie ndani ya nafsi yake. Wa min sama'iha ala wajhi alintifa'i, na kuzisikia kwa wajhi wa kunufaika na zile aya. Wa idha kanu bihadhihi alhala falaysa lihidayatihim sabil, na wakiwa katika hali kama hii basi huwezi kufanya chochote ili kuongoza. Bimaana zimewajilia aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wakazisikia wakazipuuza baada ya kuwa zimewafikia. Allah subhanahu wa ta'ala badala yake aljaza min jinsi al-amal, akazifunika nyoyo zao zikawa hazikubali ile haki, na masikizi yao kadhalika wakawa hawasikii kusikia kwa kunufaika, bali wanyama waweza kuwa ni bora kuliko wao. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala sema bal hum adall? Kwa sababu wanyama waweza kunufaika na ile sauti wanaoisikia. Kwa mfano, ukizoesha kumuita mnyama kwa sauti fulani kuwa ni wakati wa chakula, unapopiga ile sauti yule mnyama moja kwa moja, pamoja na kuwa haelewi wafanya nini, wazungumza nini, lakini moja kwa moja afanya nini, aitikia ili aende akanufaike, kwa kuwa ajua hii sauti ikitolewa maana yake ni kula. Lakini huyu asikia aya za Qur'ani za somwa, lakini hakuna faida yoyote anayoipata isipokuwa ni kusikia ile sauti peke yake. Asikia sauti kwa kuwa masikio yake afanya kazi, lakini kule kusikia kwa kunufaika hamna. Na hapa yaonyesha hatari kubwa sana ya Muislamu ambaye hataki kuizingatia Qur'an, hataki kuisoma Qur'an, kuifahamu, kuwa ajifananisha na watu kama hawa, waliyadhu billah. Pamoja na kuwa hatusemi kuwa ashakuwa kama hawa, la, lakini kuchelewa kuwa asije akajifananisha na watu hawa, kwa sababu wazisikia aya za Allah subhanahu wa ta'ala wazipuuza na kuzikataa. Allah subhanahu wa ta'ala akawalipa kuwa na hali kama hii. Wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idhan abada. Kwa hata ukiwaita kwenye uongofu Hawakubali kabisa kuongoka. Lianna alladhi yurja an yujiba ad-da'iya lilhuda man laysa aliman, kwa sababu yule ambaye atarajiwa kuitikia mwitiko wa anayemlingania katika hidaya ni yule ambaye hana elimu, maskini alikuwa yuko katika upotofu kwa kuwa hajui. Wa amma haula alladhina absaru thumma amaw, ama hawa ambao wameona haki kisha wakajitia upofu wa kukusudia. Warau tariqa alhaq, warau tariqa alhaq haqqan fatarakuhu, wakaiona njia ya haki kuwa ni haki kisha wakaiwacha. Wa tariqa dhalal dalalan fasalakuhu, na wakaiona njia ya upotofu kuwa huu ni upotofu wakaifuata. Wa'aqabahum Allah biiqfali alqulubi wat-tab'i 'alayha, Allah subhanahu wa ta'ala jaza yake akawaadhibu kwa kutia kufuli katika nyoyo zao kutoamini na kupiga mihuri katika nyoyo zao kuwa hawa hawataamini. Falaysa fi hidayatihim hilatun wala tariq, katika kuongoza watu hawa hakuna hila, hakuna njia waweza kufanya yoyote ya kuongoza. Wa fi hadhihi al-aya min at-takhwifi liman taraka al-haqqa ba'da ilmihi, na hapa katika hii aya kuna kuhofishwa kutokamana na kuiwacha haki baada ya kuijua. Kuna watu waijua haki lakini wakaiwacha ile haki baada ya kuwa wamefahamu. Ayuhala bainahum wa bainahum, kuhofishwa hapa kuwa ukiikataa haki baada ya kuwa waijua, Allah ataweka kizuizi baina yako na ile haki. Wala yatamakkanu minhu ba'da dhalika, na hawezi tena kumakinika baada ya hapo kuifuata haki. Ma huwa a'zamu murahibin wa zajirin an dhalika, hapa kuna kukhofisha kukubwa mno na kukataza kukubwa mno kutokamana na kitendo hiki cha kuikataa haki baada ya mtu kuifahamu. Na hili ni jambo ambalo lipo kwa wanadamu. Wako wengi katika watu ambao haki imewafikia wakaikataa ile haki baada ya kuwa wameifahamu ni haki, na wakafuata njia za upotofu baada ya kuwa wamefahamu kwa hizi ni njia za upotofu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى. Hapa mwisho pana hatari sana. Mwenye kumuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kubainikiwa na uongofu, ashajua hii ndio haki, lakini akaasi, kisha akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko huko anakoelekea katika upotofu. Endelea. Wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, tuwawacha katika ule upotofu wao wanatangatanga huko ovyo ovyo, atoka kwenye upotofu mmoja aenda kwenye upotofu mwingine huko, lakini jaza yake wanuslihi jahannama wasaat masira, mwisho wake ni katika moto wa jahannam, na ni makazi mabaya yaliyojaa. Na hii aya hapa yazungumzia kufara waliokataa na kukanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuzijua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ayazungumza haya ili sisi tupate mawaidha, kuwa tusijifananishe na wao katika kuikataa haki inapotujia. Kwa katika upande wa Uislamu pia, unapojiliwa na haki ukaijua hii ni haki, ni wajibu juu yako kuifuata haki. Ama haki inapokujia ukaifahamu kuwa hii ni haki, kisha juu yake ukajitia upofu wa kuikataa ile haki, basi jaza yake ni kuwa hutoifuata ile haki, kwa sababu uliikataa mwenyewe, ukawa utakuwa umejiwekea mwenyewe kizuizi cha kutoikubali haki. Qala rahimahullah: ثم أخبر تعالى عن سعة مغفرته ورحمته. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza namna rehma zake zilivyokuwa kunjufu, zilivyoenea. Wa annahu yaghfiru dhunub wa yatubu Allahu ala man yatub, na kuwa Allah husamehe madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe anayetubia kwake. Fayataghammaduhu birahmatihi, humfunika mja wake anayetubia kwa rehma zake. Wayashmaluhu biihsanihi, na kumfunika na wema wake. Wa annahu law akhadha alibada ala ma qaddamat aydihim min adh-dhunub la'ajjala lahum al'adhab. Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angelikuwa awapatiliza waja wake kwa madhambi wanayoyafanya pale pale, basi adhabu ingewashukia haraka sana. Hebu fikiria kwa mfano, Ingelikuwa mtu akifanya dhambi tu pale pale aadhibiwa, kweli kungebakia mtu? Kusingebakia mtu. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, lau kama Allah atawapatiliza na kuwachukulia watu kwa kile walichokichuma, basi asingewacha katika huu ulimwengu chochote, kusingebakia kitu. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, walakinahu ta'ala halimun la ya'jalu bil'uquba. Allah hana haraka, ni mpole, hana haraka katika kumwadhibu mja wake. Bal yumhilu wala yuhmilu, ampa muda ili atubie, lakini hazembei Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa hutarudi nyuma katika ule muda aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hutakuwa mwenye udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuadhibu. Wadhunubu la budda min wuqu'i athariha, sallallahu alaihi wasallam. Madhambi ni lazima itokee athari yake, madhambi ni lazima itokee athari yake. Na kwa mtu ambaye ajihesabu nafsi yake, hili jambo ataliona katika maisha yake. Baadhi salaf walikuwa wakifanya dhambi au makosa, asema inni la a'lamu dhalika min khuluqi dabbati, mpaka mnyama wangu tabia yake ikibadilika najua ni kwa sababu ya dhambi fulani nimeifanya. Kwa sababu walikuwa wakijihesabu muhasaba shadida, ridwanullahi ta'ala alayhim. يقول الله سبحانه وتعالى فكلا أخذنا بذنبه, kila tuliyemwadhibu tulimwadhibu kwa dhambi yake alifanya. Athari ya dhambi utaiona tu, waliyadhu billah. Na ndio maana katika khutbatul haja النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Kwa sababu madhambi yanayofanywa na mwanadamu athari yake ni mbaya sana, lau kama angelikuwa yajua yatosheleza. Allah subhanahu wa ta'ala يقول ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس بآثار الذنوب. Wa athari ya madhambi umedhihiri ufisadi katika bara na bahari, ufisadi umedhihiri. Bali kila aina ya balaa inayowapata wanadamu katika ulimwengu yatokamana na makosa waliyofanya wenyewe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Lolote linalokupata katika misiba, katika mambo ambayo moyo wako hauridhii kuyaona, fabima kasabat aydikum, ni kwa kile kilichochuma mikono yenu wenyewe. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah hamdhulumu mtu. Ni mtu mwenyewe anayejifanyia madhambi, yale madhambi yakamrejelea mwenyewe adhabu yake. Sallallahu alaihi wasallam. Wa in ta'akhkhara anha muddatan tawila, hata ikiwa itachelewa ile adhabu muda mrefu, fa inna Allaha yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflitu, Allah yumpa muda, lakini ikifika siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atampatiliza, wallahi yaponyoki. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala haangamizi hivi hivi. Wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, akusimamishia hujja, akupa muda. Yumli lidhalim, ampa muda. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما. Wasidhanie wale waliokufuru kuwa twawapa muda katika huu ulimwengu kuwa ni kheri kwa wao. Ni vitimbi hivyo, wapewa muda ili wazidi kufanya maasi, adhabu yao iwe kubwa zaidi. Wasiwe na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. Wanayo miadi ambayo hawatapata makimbilio yoyote ya kuepukana nayo. Ay lahum maw'idun yujazawna fihi bi'a'malihim, wana miadi ambayo Allah atawalipa kwa amali zao, la budda lahum minhu, na miadi haya ni lazima wataikuta, hawawezi kuiponyoka wala kuikimbia. Wala manduhatun lahum anhu, kwa hivyo hakuna pa kukwepa miadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala malja'a wala mahida anhu, huwezi kukwepa kukimbia miadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi sunnatuhu fil awwalin wal akhirin, na hizi ndiyo njia zake Allah subhanahu wa ta'ala kutoka wale mwanzo mpaka mwisho. An la yuajilahum bil iqab, kwa Allah hafanyi haraka katika kuadhibu. Leo waweza kuona watu wafanya maasi, wafanya uchafu, wafanya uovu, Lakini Allah subhanahu wa ta'ala awapa muda. Tusikia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kukidhihiri uchafu wa zina, kukidhihiri watu kuimba na nyimbo hizi, watu watadidimizwa. Wakati mbona sisi tuimba kila siku tudidimizwi? Mbona sisi tuimba kila siku hatugeuzwi kutoka wanadamu kukawa na masakh ya kugeuzwa kama ni matumbiri ama nguruwe? Yatosheleza ile masakh iliyofanywa katika moyo wako ukawa huioni haki, hurudi katika haki, kuwa ni adhabu kubwa Allah amekupa. Sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yuwapa muda tu, bali yastad'ihim ila tawbati wal inaba, bali Allah subhanahu wa ta'ala awaita katika kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama ashabul ukhdud ambao walichimba mashimo kuwachoma waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala walioamini. Katika suratul Buruj يقول الله سبحانه وتعالى إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات قال ثم لم يتوبوا ثم لم يتوبوا، yani bado pamoja na kuwa wamewaadhibu waja wake waumini waume kwa wake, kisha bado Allah subhanahu wa ta'ala awapa nafasi ya kurejea kwake. Thumma lam yatubu, ikiwa hawatatubia falahum adhabu jahannam, watapata adhabu ya moto wa jahannam, walahum adhabu alhariq. Lakini tizama Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, akasema thumma lam yatubu, pamoja na kuwa wamefanya maovu makubwa bado Allah awapa nafasi ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma subhanahu wa ta'ala. Fa in tabu wa anabu ghafara lahum wa rahimahum, ikiwa watatubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe na kuwarehemu. Wa azala anhum al-iqab, na atawaondolea ile adhabu. Wa illa fa in istamarru ala dhulmihim wa inadihim وجاء الوقت الذي جعله موعدا لهم أنزل بهم بأسه. La si hivyo wakaendelea katika dhulma yao na inadi yao, ukaja ule wakati wa miadi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka, basi hapo hapo adhabu yashuka. Na wallahi adhabu itakaposhuka watajaribu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hilo halitawafaa chochote, kama alivyofanywa nani? Firaun. Firaun asha sinin, ni taghia katika tughat ambao hakujaonekana mfano wake katika viongozi waliokuwa na dhulma, muovu. Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na uovu, adui, aduu min a'da'i Allah Firaun. Allah yaqulu linabihi Musa alayhi salatu wassalam wa akhihi Harun faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Fasubhanallah, adui yake amwambia Musa mtume wake na Harun, nendeni kamwambieni maneno laini, pengine labda huenda akarudi. Akaogopa akarudi nyuma. Sasa ikiwa huu ndio muamala wa Allah na maadui zake, muamala wake utakuwa vipi na waja wake waumini? Subhanahu wa ta'ala, Ghafur dhur rahma. Firaun aliendelea katika uovu wake baada ya kuwa haki imembainikia. Qala lahu Musa laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair. Firaun, wewe wajua haki, ushajua kuwa yote nilikuja nayo haya hakuna aliyeteremsha isipokuwa Mola wa mbingu na ardhi, wewe wajua tu. Wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura, na mimi naona wewe Firaun ni wa kuangamia wewe. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala alivyompa muda Firaun. Ilipofika wakati wa kumwangamiza Firaun akaona kuwa kwa yakini sasa hivi mimi sina pa kukimbilia. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Nishaamini kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule aliyemwamini banu Israili, na mimi nimejisalimisha katika Waislamu pia. Allah subhanahu wa ta'ala alana, sasa hivi ushashuhudia mauti ndio utakurudi, kwisha wakati, kwisha, hakuna tena wakati sasa, ushaiona adhabu. Alana waqad asaita qablu, kule ulikuwa ukifanya maasi, sasa hii imefikia adhabu ndio. Kwa hiyo haitamfaa chochote mja wakati adhabu aiona na macho yako, haifai chochote kurudi. Sasa hivi una muda, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-Ghafur dhur rahma, mwingi wa maghfira, mwingi wa rehma subhanahu wa ta'ala. Walihadha qal wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu, na miji hiyo tuliwaangamiza watu wake walipodhulumu. Allah hamdhulumu mja wake subhanahu wa ta'ala. Wama kunna muhliki alqura illa wa ahluha zalimun. Allah sema sisi hatuwaadhibu watu wa mji isipokuwa watu wake ni madhalim, ni waovu wale watu.
Ay bidhulmihim lamma zalamu, ay bidhulmihim la bidhulmin minna, sio kwa sisi tumewadhulumu, la, wamejidhulumu nafsi zao wenyewe. Waja'alna limahlikihim maw'ida, na hao mnaowaona wengine hawa pia tumewawekea miadi ya maangamizo yao. Makuraish waliomkataa Mtume sallam na kumfanyia inadi, Allah subhanahu wa ta'ala akawawekea makamio makali kuwa na nyinyi pia mna siku yenu nimewawekea ya kuangamiza kama nilivyoangamiza wale waliokanusha kabla yenu. Ay waqtan muqaddaran la yataqaddamuna anhu wala yataakharun, nimewawekea muda ambao au miadi ambayo hawatachelewa, yani kwa kusongeza mbele, wala haitarudi nyuma. Pale pale alipoweka Allah subhanahu wa ta'ala atawadhibu. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala akhofisha wale wanaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa maneno haya yatishia, lakini wengi katika watu ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idhan abada. Nasallallahu al-afiyata wassalama. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.